Tukiachana na hayo, mtazamaji, gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka amewaomba mawaziri wake kuacha tofauti zao za kibinafsi na badala yake kuzingatia kufanya kazi kwa uwazi na kwa faida ya umma. Abigail Wanjala anaarifu.
Gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka alitoa maoni yake katika hospitali ya rufaa ya Bungoma alipokabidhiwa dawa zenye thamani ya takriban shilingi milioni 30 kutoka kwa shirika la mamlaka ya kusambaza dawa na vifaa vya matibabu KEMSA. Alionyesha kusikitishwa na hali duni katika sekta ya afya kaunti hiyo na akasisitiza jukumu la mawaziri wake katika kuboresha hali hiyo, huku akihakikisha wagonjwa hawapati shida zozote.
You today in broad daylight, I will not take a month if we don't fix. Haitachukua mwezi moja bila mimi kufanya mabadiliko so that we get this place working. And I have talked to you. Mimi nimeongelesha. I've talked to them because as your governor, as your father, I'm there to guide you. Wacha tuzungumuze, tufanye kazi because we cannot allow the Ministry of Health to go down.
Kwa upande mwingine, wawakilishi wadi walimshutumu waziri wa afya wa eneo hilo kwa kushindwa kutimiza majukumu lake ipasavyo.
Hatuwezi shangilia haya magari 10 ambayo inatakana itembee dispensary zetu zote, then at the end of the day wanaenda kutupa mabox tatu tatu, alafu wanasema dawa imekuwa supplied. Mimi nataka kuambia waziri, rafiki yangu, chapa kazi, implement. You have pre-qualified suppliers wa madawa, walete madawa, watu wetu wapate madawa nchini mashinani.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Tandao TV, jina langu ni Abigail Wanjala.